Mwaka wa 2025 kwa Tanzania ni mwaka ambao ni kama vile hakuna uchaguzi wa rais, madiwani na wabunge, sababu Chama cha Mapinduzi kitashinda katika asilimia ambayo haijawahi kutokea tokea kuwepo kwa upinzani, sababu wapinzani hawatapata mtu ambaye atakuja na kishindo cha jamii kumsikiliza, na thamani ya upinzani imeshuka chini.
2024 na kama sasa hivi ni kama panaonekana kama hakuna upinzani, kama hakuna vita kubwa hivi, ni kama tu chama tawala ndo kinaweza kufanya, yani kama chama tawala ndo kina nguvu hivi, vyama hakuna shida.
2024 it's like there's no opposition and war. It's like the ruling party is powerful and there's no opposition.
Lakini nataka nikwambie, nimeona kuna mtu anaibuka,
I saw somebody raising.
anaibuka fu.
He was raising.
Kwa kutakuwa na mgombea wa nafasi za juu, wagombea wa nafasi za juu ambaye atainuka kugombea nafasi ya juu kabisa ya urais, zitagombewa na wataleta joto kubwa la siasa kwenye nchi.
So the one that will put in the top position of the presidential position, and they'll bring great tension of politics.